Moja kati ya kitu ambacho napaswa kukifahamu ni kukushukuru wewe mtazamaji wa Kipaza Sauti kupitia Star TV Jumatatu, Jumanne na Jumatano saa 1:30 mpaka saa 2 kamili za usiku. Asante na karibu pia kupitia Kipaza Sauti. Mimi naitwa Juna Msongo Mwananzengo. Leo ile safari ambayo tulianza kwa kipindi kirefu inakwenda kuishia hapa, na hii ni pale baada ya kumkuta na kumpata mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke aende kutuelezea kinaga ubaga mikakati na nini na nini kinachoendelea katika halmashauri yake ya manispaa. Maswali ni mengi, maswali ni mengi, lakini leo yanakwenda kuweza kujibiwa. Kukumbuka halmashauri ya manispaa ya Temeke ina kata 23 na baadhi ya kata hizi tumeweza kuzitembelea. Sasa leo nipo ofisini hapa na mkurugenzi nimeambiwa yupo, lakini pia tutapata nafasi ya kuweza kuonana naye. Kumbuka Jumatatu, Jumanne, Jumatano saa 1:30 mpaka saa 2 kamili za usiku. Wacha mimi niende ofisini sasa pale. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo ya kukutana na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke, tumeweza kuzunguka sana huko mitaani. Kawaida yetu sisi huwa tunachukua kipaza sauti na kukipeleka mitaani na kuweza kuzungumza mambo mengi sana na wananchi, lakini ile safari yenyewe tulikuwa tunaitaka kufikia, hatimaye tumeweza kufikia katika kukutana na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke. Mimi namfahamu, lakini nyie inawezekana mkawa mnajua tu kwamba bwana manispaa ya Temeke na mkurugenzi huyu hapa atajitambulisha yeye kwa majina yake, alafu mambo mengine pia ataendelea. Tutapiga story nyingi sana leo. Yale maswali yenu mlikuwa mnaniuliza mimi, na mimi leo nitamuuliza na atayajibu.
No corona.
No corona.
No corona.
Nimeona, nimeona, nimeona.
Kabisa.
Na pembeni hapo na maji yako hayo.
Hapa kuna mdalasini, kuna karafuu, kuna tangawizi, kuna kitunguu, kuna kwa kweli mchanganyiko umetengenezwa vizuri tu kwa ajili ya afya.
Hayo maji yatakuwa amazing sana mpaka yana kitunguu.
Kabisa. Tunasonga mbele kwa maana kwamba hizi ni tiba zetu za asili, na tiba za asili ndizo zimetuponya Watanzania na zitaendelea kutuponya Watanzania kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema tumuombe Mungu na kumtanguliza Mungu, lakini tusiache ya asili yetu.
Sawa. Okay.
Na kumbuka wazee wa zamani waliishi miaka mingi sana, mpaka mimi babu yangu ameenda hospitali mara moja, amekufa akiwa na miaka 95. Mara moja tu, na alipokwenda hospitali ndio akurudi. Kwa hiyo na hajawahi kwenda hospitali, hajawahi kunywa dawa ya vidonge hivi.
No?
Kwa hiyo tunapokunywa hivi vitu vya asili, let us Africans come back where we came from, we'll be safe.
Vijana wa sasa hivi miti ya asili wanaita mikashari.
Oh yes.
Ile mikashari.
Mikashari. Okay.
Kwa hiyo na wewe unaendelea kuipiga mikashari.
Oh yes, mikashari kwa kwenda mbele.
Sawa.
Sisi hatu. Unajua, if you forget where you come from, una tatizo kubwa.
Ni kweli.
Kwa sababu ukikumbuka ulikotoka, wanasema go west, go the south, whatever you go, but home is the best. And this one is the African culture.
Yes.
Kwa maana kinywaji cha asili, dawa za asili ndo yenyewe.
Chenyewe
Tangawizi, sijui mkarafuu, sijui mwarobaini, weka hapo. Unaona hapa Temeke inasonga na niko vizuri, no more corona. Umeingia manispaa ya Temeke, kila mahali ulipopita mpaka ofisini kwangu naona kuna sanitizer. Na sanitizer is very important kwa sababu wataalamu wametuambia tuoshe mikono, tufanye utaratibu huo. Lakini suala la utaratibu wetu wa Afrika ni very important. Na hatuwezi kuiacha.
hatuwezi kuliacha kwa sababu ya
Na mimi najifukiza na watoto wangu, na watoto wanajua maana ya kujifukiza.
sasa hivi imebidi wajue.
Wao wanajua kabisa. Kabisa.
Okay.
Oh yes.
Sawa, mtazamaji wa Kipaza Sauti amekuwa akisikia mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke, hamfahamu jina lake, lakini leo tumeamua kukutembelea na bahati nzuri tunashukuru sana kwa kuweza kutupa fursa ya kuweza kuzungumza na wewe. Wanatamani kukufahamu jina lako, wewe ni nani?
Kwa majina yangu, jina langu naitwa Lusubilo Joel Mwakabibi. Kwa neema ya Mungu ndiyo mkurugenzi wa manispaa ya Temeke.
Watu wakisikia jina la Mwakabibi wanaliogopa sana. Yaani tukizunguka kwa bwana Mwakabibi bwana, da, hatari sana. Watu wanakuwa wanaoga oga hivi.
Sijajua kwa nini unakuwa na uoga, lakini ni jina la kawaida tu. Mimi nimekuja hapa, Mheshimiwa Rais amenipa nafasi na heshima kubwa ya kuwa mkurugenzi katika umri huu katika manispaa ya Temeke. Kwa sasa nilianzia kule Kigoma Kakonko, lakini sasa niko Dar es Salaam manispaa ya Temeke. Tuna kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ametuamini na kumpitia Mungu mwenyewe kwamba tufanye kazi. Nafanya kazi usiku na mchana. Mtu ambaye alikuwa, wanavyosema wengine wanaogopa, na wengine ni watumishi ambao hawaendi sawa sawa na utaratibu, walizoea mambo ya kawaida.
Sasa tunasema Temeke tunataka kuipeleka kwenye another level. Hatuwezi kuenda na utaratibu ule wa kizamani. Kuna wengine ambao walizoea mambo ambayo hayaendi sawa na serikali ya awamu ya tano, watapata shida tu, lazima waogope. Lakini real sense sio kuogopa, real sense ni kuwaelekeza wafike mahali watambue wananchi wanachohitaji. Hawahitaji kuona majengo mazuri, hawahitaji kuona, wanataka kuona barabara, wanataka unazungumza swala majengo mazuri kwa maana ya serikali, wanataka kuona hospitali nzuri, wanataka kuona barabara nzuri, wanataka kuona shule nzuri, wanataka kuona huduma zao zikiwagusa. Kwa hiyo kama mtumishi ambaye haendi sawasawa na haya, lazima ataogopa na atapata tabu. Na pia wananchi ambao hawataki kulipa kodi, kwenye Biblia imeandikwa yaliyo ya Kaisari mpeni Kaisari, na Kaisari wetu hapa ni Magufuli. Yaliyo Magufuli mpeni Magufuli, tuweze kupeleka nchi yetu mbele. Na ukiwa unalipa kodi, kwa maana ya walipa kodi, hata hapa umechelewa kuingia, nilikuwa na mtu mmoja anakuja kulalamika hapa, anadaiwa karibu milioni 165 hajalipa, anakuja kuomba alipe installment. Naambia ruksa, lipa kwa kiwango hiki, kwa kiwango kidogo kidogo, lakini umalize deni lako kwa miezi kadhaa. Kwa hiyo lazima fika mahali mtu mwingine atasema chochote ataposikia Mwakabibi, lakini concept ni moja tu, kupeleka Temeke yetu kwa viwango vingine.
Nimeambiwa Mheshimiwa Mwakabibi, bwana wewe ni mtu uko straight sana.
Naam.
Hutaki kupindisha jambo lolote lile. Is it true?
Kwa kweli swala la kupindisha, wewe nenda mahali pengine, lakini ukitaka kuja hapa unataka kulipa kodi, unalipa kodi. Una shida moja fulani, si barabara imeharibika, imeharibika sababu moja mbili tatu, tutakwenda kutengeneza. Au mkuu wa idara nimekutuma kazi fulani, kafanya kazi hiyo. Si story kwamba imekwenda ups and down, imefanyaje, mimi sihitaji. Ninachohitaji, tulikuwa na barabara imeharibika, kulikuwa na darasa limeharibika, inatakiwa litengenezwe, period. Hii mambo ya kuzunguka zunguka, tumeshazunguka jangwani, Tanzania imetosha. Sasa tunakwenda kwenye nchi ya ahadi ambayo Mheshimiwa Rais anataka tufike, nchi ya viwanda. Nchi ya viwanda haihitaji siasa, inahitaji mtu kujenga na kujenga. Kama ni mahali pa kubomoa, unabomoa ili kwa maana ya kujenga. Kwa hiyo swala la maneno mengi na kona nyingi si kipindi chake hiki. If we have no longer, tumezunguka jangwani, imetosha. Sasa tunatizama kwenda nchi ya ahadi, na nchi ya ahadi ni Kanani, na Kanani ya Tanzania ni viwango, nchi ya viwanda. Ndio tunaingia kwenye Kanani yetu.
So we have to make Tanzania great again.
No, definitely, definitely. Tanzania is going to be the great country in Africa. I'm telling you, brother, kwa sababu tuna madini, tuna mito, tuna bahari, tuna kila aina ya vitu Tanzania. Tunachohitaji sisi ni leadership. Na thank God we have a leadership ya President Magufuli. You see this in 4 years amefanya mambo makubwa ambayo huwezi for almost miaka 50 years back, lakini in 4 years amefanya mambo ambayo makubwa. Na Rais Magufuli huyu mpaka umuelewe lazima uwe na Mungu. Usipokuwa na Mungu ndani huwezi kuelewa, kwa sababu anafanya mambo ambayo akili ya kawaida ya wanadamu inasita kutambua. Let me give you one example. Kwa mfano, can you imagine alivyo treat program ya corona? Amezungumza, anasema sisi tumtangulize Mungu mbele. Alitoa siku 3 za maombi. Ametoa siku 3 za maombi kwamba kanisa, Waislamu, si kila mtu mwenye dini ni mpagani.
Yani kokote ulipo, piga goti.
kokote ulipo, In your own faith. Omba Mungu. Ukiomba kwenye mti sawa, ukienda msikitini sawa, kanisani sawa, chini ya mwembe sawa. Lakini in 3 days uliona wapi rais nchi nzima, dunia nzima, nani ulimsikia rais amesema siku 3 tuombe? Lakini haikutosha, haikutosha. Jana tarehe 21 amesema Mungu wetu amejibu maombi, kwa sababu yeye ndio mtumishi namba 1 hapa nchini. Kwenye diplomasia is ndio chief of diplomat, maana yake yeye ni diplomat namba 1, lakini kiroho yeye ni mtumishi namba 1 wa Tanzania, kwa sababu Mungu anapotaka kuzungumza Tanzania anamuona yeye Magufuli kwanza. So what I'm saying, jana akasema sasa Mungu amejibu kuliko tulivyotazamia. Na wewe umeona tulikuwa tunatishwa corona, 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 corona. In the morning corona, afternoon corona, in the evening corona. Corona ilikuwa kubwa kuliko Mungu. Yeye akasema no, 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 no. Mungu wetu ni mkubwa kuliko corona. Corona is just a virus. He can just vanish once a second. Lakini Mungu ni wa ajabu.
Huyu ni mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke. Halmashauri ya manispaa ya Temeke inaundwa na kata 23 na leo tumeweza kukutana naye hapa. Au ni mwanzo tu, yaani hao ni maneno ya mwanzo ameanza kuyazungumza mkurugenzi. Manispaa ya Temeke inaundwa na kata 23.
Naam.
Lakini hapa tupo katika mapambano dhidi ya COVID-19, homa hii kali ya mapafu, na manispaa ya Temeke ni moja kati ya manispaa ina vitu vizuri na vivutio, lakini pia ni moja kati ya manispaa ambayo ina makusanyo makubwa kabisa Katika swala la mapato, hii sekeseke la COVID-19 limekupa changamoto zipi na ilikuwa kuwaje ukajipanga vizuri ukaisimamia sawa sawa? Lakini pia tunataka kujua mikakati endelevu kuhusiana na hii swala la COVID, manake halijaisha bado tupo.
Corona kwa kweli imefika na imetupata, kwa maana kwamba sisi kama unavyofahamu kama katika manispaa yetu ya Temeke, in really sense hatusafiri sana, kwa maana wananchi wake hawasafiri sana ukilinganisha na halmashauri zingine kwa maana ya Dar es Salaam, lakini sisi ndio tuko katika airport iko upande wa kwetu, kwa maana geographical position, achana na leadership au administratively, lakini kiwanja cha ndege kiko karibu kwetu. Kwa hiyo hata utaratibu wa kuwapokea wageni kwa maana yake ni landing, wanashukia Temeke kwa maana ya eneo iko karibu, tuko karibu na airport hapa. Lakini nitakwambia kwamba kwa kweli kwa maana ya makusanyo na mapato definitely kwa asilimia kubwa kabisa corona imetuaffect sana, kwa sababu hoteli zingine walifunga na migahawa mingine ikafunga, baa zingine hazikufanya vizuri kwa sababu wananchi walikuwa wengine hawatoki ndani. Kwa kweli mapato yameshuka, lakini nataka kuhakikishia ni kwamba mwaka huu tulitegemea na bado tunategemea, na tushukuru Mungu sana, maneno yale Mheshimiwa Rais jana ametutia moyo sana na nguvu mpya. Mpaka jana kwa mapato yetu ya ndani ya bilioni 31 tulikuwa na asilimia 91.
Okay, hongera sana.
Yaani katika mapato yetu ya bajeti tuna asilimia 92, sorry, 92.
92.
Kwa hiyo huu ni mwezi wa 5 tarehe 22, mpaka jana tulikuwa na asilimia 92. Kwa hiyo naamini kama isingelikuwa corona brother, kama isingelikuwa corona nitaka manispaa ya Temeke tungekusanya zaidi ya asilimia 110 na kitu huko. Mwaka jana tumekusanya asilimia 105. Lakini mwaka huu nitaka mimi nifike kwenye 120.
Yani
Nivuke beyond. Lakini corona hii, corona wewe corona huko ulikotoka, na kwa kweli corona rudi huko alikotoka. Na hatumuhitaji tena corona. Na kwa kweli amekuwa ameleta effect kwetu. Lakini kama Mungu aishivyo, corona imeshindwa na corona haitafanikiwa tena katika maisha ya Watanzania. Lakini in real sense, tukija kwenye swala lako la pili, umesema swala la mikakati. Kwa kweli mikakati bado tunayo, na Mheshimiwa Rais jana ametuelekeza swala la shule. Mimi shule za A level ninazo 15 sasa hapa katika manispaa yangu ya Temeke, zikiwa shule tatu zikiwa ziko 12 A level, zikiwa shule mbili za serikali na shule zilizobaki hizo za private. Lakini shule zote ziko kwangu, maana yake A level watoto wako wengi kabisa ambao wako from A level. Sasa form 6 wanaenda kuanza tarehe 1 kwa maana kujiandaa na mitihani. Kwa hiyo strategy za usafi kama swali lako ulivyoeleza ni kwamba tumeshamwagiza DO tuwaandikie barua walimu wa shule hizi, utaratibu wa kunawa kwa wanafunzi tuweke zile ambazo tunashukuru Mungu sana wenzetu wa VETA na VETA, unajua tuna VETA kubwa sana hapa Temeke, iko hapa just jirani, wametengeneza madude haya ya kunawia, unakanyaga maji yanatoka, unakanyaga sabuni inatoka.
Sabuni inatoka.
Kwa hiyo ni wasifu sana pia. Of course that is another opportunity ya corona imeleta na imekuja na emphasis nyingine, kwa maana kwamba VETA sasa wamechukua hiyo nafasi, wamefanyia vizuri, na tunataka kununua vyombo haya kwa ajili ya kupeleka kwenye hizo shule.
Imekuja na fursa zake.
Hizi shule wanafunzi wanapoingia wanawe, wakanyage huku sabuni, wakanyage huku maji, sio ile ya kuzungusha kila mmoja anakuja kuzungusha hapa. No. Na every now and then hata wakienda chooni lazima vifaa hivyo viwepo. So hiyo tunajipanga kwa maana ya sekondari hivyo, lakini pia kwa wananchi tunaendelea kuwakumbusha kwamba waendelee kunawa, waendelee kutumia sanitizers kwa maana kila mahali. Na nimefurahi wananchi wa Temeke sasa hivi ukiwatizama kila mmoja kwenye gari yake au kwenye mfuko anatembea na sanitizer yake, akiteremka kwenye gari, kwenye daladala anajipaka mkononi, anasonga mbele.
Imekuwa ni kama lazima sasa.
Yes, imekuwa kama lazima. Na tunashukuru Mungu sana. Sisi wananchi wa Temeke tulikuwa tumezoea sana kusalimiana. Na nadhani hii kacha, nadhani nashukuru Mungu sana kwa sababu sasa itaisha, na ningeombea iishe kwa Tanzania nzima. Swala la kusalimiana, sijui habari ya saizi mpaka mshikane mikono, ni habari ya saizi, hi hi inatoka. Sasa hivi Temeke hi hi, tunakwenda mbele, tunafanya kazi. Mambo ya kusalimiana na nadhani hili isirudi tu, liendelee kwa hivi. Mambo ya kusalimiana sana, maana kila mmoja amepaka perfume ya kwake, mafuta ya kwake, kila siku kusalimiana. Waafrika katika hili tuvuke. Lile ambalo ni zuri kutoka kwa wenzetu wa magharibi tulichukue, lile ambalo hajakaa vizuri tuliache, tuachie wao. Lakini kwa kifupi hili, kwa maana ya control mambo ya ugonjwa wa corona, we are doing better and tuko vizuri, na maagizo yote ya wataalamu wetu wa afya tunayazingatia usiku na mchana.
Turudi katika mpango mkakati.
Kwa maana ya kwamba mafanikio uliyoyapata ndani ya manispaa yako hii ya Temeke. Tuanze katika swala la miundombinu hapa, swala la barabara, tumeona mna mradi wa DMDP. Mimi mwenyewe nimepita baadhi ya sehemu nimekuta lami inatembea bwana, lami inatembea mpaka Yombo bwana.
Yes. Oh yes. Temeke ni another level.
Yaani ile Yombo nilikuwa nafikiria kupeleka posa mimi nitapita kwenye makorogesheni, sasa hivi nikienda na drive vizuri kabisa bwana.
Kabisa kabisa. Temeke, ndugu mwandishi wa habari, imebadilika. Na wale ambao wanafikiri wakisikia Temeke wanasikia Temeke kama Uswahili Uswahilini hivi. Temeke sio hiyo. My dear brother, sasa hivi ukiingia Temeke lami yenyewe tu inatosha kukupoteza. Lami peke yake, achana na majengo. Majengo bado yako, watu wanakama hapo wanabadilisha, lakini nataka kuhakikisha kwamba hata viwanja ambavyo ulikuwa unaona vya bei nafuu Temeke sasa hivi viwanja vimepanda bei kwa sababu tumepeleka lami. Tuna mradi wa DMDP ya Mheshimiwa Rais ambao umetusaidia, tumepata ni pesa zetu za ndani, tunalipa. Watu wa World Bank wameleta fedha hizo, lakini ni kwamba ni pesa zetu tutazilipa, ni mkopo, na kwa hiyo ni pesa zetu za Watanzania. Na mimi kama mkurugenzi msimamizi wa miradi hii niko makini kabisa na kuwa mkali juu ya mradi. Kuna wakandarasi, nikichukua nafasi hii, kuna mkandarasi mmoja anasumbua na nadhani kuna dawa yake inakuja tu, kwa sababu kama huwezi kufanya kazi, umezoea kazi ya kufanya chenga chenga, wewe nenda mahali pengine, sio Temeke. Mimi nikiwa hapa Temeke sitakubali na sitaruhusu mkandarasi yote achezee nafasi ya fedha ambazo Mheshimiwa Rais ametupatia tuweze kufanya kazi. Na tumesema Watanzania tu, wakati mwingine Watanzania wazawa wapewe kazi, anapewa mzawa anafanya mchezo. Lakini namshukuru Mungu tumelidhibiti hilo, tunakwenda vizuri, na ndio maana umesema unatoka kwenda kuoa huko kwenda kutoa posa, lazima hata posa yako iongezeke, kwa sababu sasa mke wako sio wa thamani ile ya kwenye mashimo, thamani yake
Nimetolea mfano mheshimiwa, nimetolea mfano.
Kwa hiyo kama kuna mahali ulikuwa unaangalia angalia Temeke ni ya viwango vingine. Kama ulikuwa na mchumba na nini, lakini kule sasa status ya mchumba wake imepanda kwa sababu barabara zinajengwa za viwango. Na tunajenga barabara sio za chini ya miaka 25. Ile barabara unazoona hizo zitakuwa miaka 25 za kudumu, kiwango thamani yake ni kubwa. Zinajengwa kwa layer kama tatu hivi, lakini ni kwa viwango vizito. Si barabara tu, umeona mahali pa kutembea watu kwa mguu. Tumezoea zile barabara zingine zinatengenezwa huku mtaani, unajenga barabara alafu inakuwa na sewage system, mahali pa kupitisha maji liko wazi. Sasa hivi huku tunafunika pale kwenye mradi hii ya DMDP, mradi uliokuja na specification tulizofanya ni kwamba unafunika na kama ni culvert fulani hivi, lakini ni mablocks mazito. Unayaweka hapo, wananchi hapo ndio mahali pa kupita na maji yanapita chini.
Raia ni mwananchi anayefanya shughuli katika barabara, maana na serikali inapata pesa kupitia raia. Kwa hiyo uharibifu unaweza ukatokea aidha kwa sababu ya miundombinu ikawa sio mizuri, kwa hiyo uharibifu lazima utatokea. Sawa na nyumbani, nguo kama ni nzuri alafu huwezi kuitunza itachakaa. Kwa hiyo
inapochana yani kauka nikuvae chafuka nikufue, lazima ifubae.
Na ndio hiyo. Kwa hiyo tunapobadilisha maana yake tunakwendana na wakati. Wakati uliopo watu ni wengi. Kwa hiyo kama watu ni wengi maana yake inatakiwa miundombinu nayo iboreshwe kulingana na wingi wa watu.
Mitaa mingi inajengwa, hata ile ya kijiji wapi ilikuwa mapoli na nini, lakini pamejengwa vizuri. Lakini kwetu bado tunachelewa.
Na Tandika kuna watu wengi.
Watu wengi sana. Na mji wa zamani kuko busy sana Tandika kuliko sehemu zingine zote.
Basi sawa bwana, asante sana kwa time yako.
Asante sana.
Asante kaka, safi, safari njema. Bwana hiyo ndo hali jinsi ilivyo.
Huko hakuna stand. Huko leo utaamka leo utaambiwa mtaa huu unapita, kesho utapangiwa mtaa ule, na askari wakishawekwa kama kule njiani kule. Si unaona kama sasa hivi mvua imenyesha? Nikikwambia sasa hivi toka na hii gari uende pale, unapasua sampo sasa hivi pale. Hamna sababu barabara humu. Yaani huku mara ya mwisho ilikuwa ile kipindi cha kampeni cha mwezi wa
Watu
ndio kule na kifusi cha uongo na kweli. Kama unavyoona pale Ngema ile ndio mpaka leo, yani hamna kitu kingine huku.
Lakini Tandika bado mbovu, na Tandika ina hela kushinda vitongoji vingine Dar es Salaam. Tandika ina hela, Tandika kubwa, Tandika watu wanawezeshwa, Tandika kuna miradi mikubwa, Tandika kuna hadi magorofa, lakini Tandika sio mpya, Tandika ya zamani.
Kata ya Tandika ni moja kati ya kata ambayo inafanya vizuri sana katika swala zima la mapato.
Yes.
Lina wafanyabiashara wengi, Mafremu ni mengi.
Yes. Yes.
Vipi katika kuwaangalia jicho la pili au la tatu katika mradi huu wa DMDP? Maana barabara zake haziridhishi, lakini licha ya hivyo kuna swala zima la ukosekanaji wa stendi. Madaladala hizi zinapaki kwenye vibaraza vya watu.
Oh, yes. Kama unavyosema, kwanza swala la barabara kwa maana ya Tandika, ni Tandika ilikuwa na mambo mengi ambayo ilikuwa haija. Kwa mfano hata kwenye upande wa mapato yetu ya ndani tumetenga Kujenga dispensary tumepeleka karibu milioni zaidi milioni 50 pale kwa ajili ya kujenga milioni 100, sorry, kujenga kituo chetu cha zahanati ya pale Tandika. Kwa hiyo Tandika unaosema jicho la pili tumeshaanza kuangalia mpaka jicho la tatu. Hatujaishia kwenye barabara tu, lakini barabara kwa budget inayokuja tutadili na Tandika. Tandika unaoisema ni kama Kariakoo ya Temeke. From Kariakoo soko linalofuata kubwa ni Tandika.
Ni Tandika.
Na tunataka kuhakikishia kwamba pale Tandika tutapatengeneza kiwango pahali ya juu sana na patakuwa pazuri kuliko Kariakoo. I'm telling you, kuna utaratibu mmoja tunajipanga sasa, tuangalie namna ya kufanya. Kuna mahali pengine, kuna mahali shule iko katikati ya soko, tuangalie jinsi ambavyo tunaweza tukafanya, tukahamisha ile shule tukapeleka mahali pengine, ile tukatengeneza soko kubwa na shule tukaipeleka mahali pengine, kwa sababu watoto sasa pale wanapata tabu sana. And that is the program we have katika mwaka unaokuja. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba Tandika patakuwa mahali pakubwa na pazuri panapomeremeta kuliko Kariakoo. Hii Tandika inayokuja is another level. Lakini nataka nikuhakikishie pia hata terminal buses kwa maana ya Tandika, kwa sababu magari mengi yanaenda pale, tunataka kufanya mahali tutaangalia namna ya kuangalia, tuko kwenye kutafuta eneo ili tuweze kununua eneo na kuweza kuweka terminal buses.
Okay, kwa maana kwamba sasa wananchi hawa ambao wanaofanya biashara wa Tandika wategemee mambo mazuri kabisa, kuhusiana na kata yao Hii hapa.
Mambo mazuri kabisa kabisa. Na shida yake ni kwamba mimi sio mwanasiasa na hakuna mtu wa kuchezea fedha ya manispaa ya Temeke as far as mimi niko hapa. Hakuna. Na tutafanya, tunaposema Tandika tutatengeneza stendi ya kisasa ambayo wewe ukifika mwenyewe utasema hivi hii ni nchi nyingine au ni Tanzania? Ni Tanzania ambayo ni Kanani mpya.
Kuna siku mimi nimekwenda kufanya baadhi ya kipindi kuhusiana na wananchi wa Yombo pale Yombo Relini, eneo la Bongotonyo, wana changamoto ya kujaa kwa maji katika nyumba zao, takribani nyumba 120 ambazo zenye kaya nyingi sana ziko pale, na tatizo hili la maji liko zaidi ya miaka 25 kwa historia wanavyoisema wao, lakini limekithiri sana kuanzia mwaka jana mwezi wa 9 hapa, wa nyumba zao zipo kwenye maji. Lakini kwa tetesi tulizoambiwa tayari mmekwisha tenga fedha takribani milioni 392,100 kwa sababu ya ujenzi wa mfereji wa kudumu. Wanataka kujua utekelezaji wa hili jambo utafanyika lini ili kuokoa mali zao, maanake mpaka sasa hawana makazi, lakini pia mbaya zaidi imeweza kuleta madhara na kusababisha kifo kwa raia mmoja. Sasa wasiwasi ni kwamba
Ndugu mtangazaji, hili swala la kifo ndo nalisikia kwako, sijajua, lakini nataka ni kwa hilo halijaletwa kwangu rasmi. Wananchi wanaweza kusema chochote tu, na kama ulivyokuwa unasema watu sasa hivi mtu akifa wanasema amekufa kwa nini?
Corona.
Kwa hiyo maana yake kwamba Mheshimiwa Rais anauliza hivi malaria imeacha kuua watu? Mtu akifa so mtu amekufa anakuambia kwa sababu ya maji kujaa pale kazi miaka 25 iliyopita. Sasa sidhani kama hiyo labda wametoka wameitengeneza tu kujustify umuhimu wa kutengeneza pale, lakini whether wanasema au hawasemi, sisi serikali tumeshaona umuhimu wa kuenea. Lakini nataka nikwambie ndugu mtangazaji, kwa mfano pale maji yanajaa labda kwa umesema miaka 25, mimi sijui, lakini inaweza kajaa mara moja kwa mwaka. Tunachozungumza ni kwamba sio kwamba hatujaona, tumeona, lakini sasa unaona, kwa mfano mwaka jana watoto wamefaulu wengi, wamefanya mtihani 20,000 kuingia form 1 darasa la 7. 18,700 na kitu wamefaulu kuingia form 1. Niambie, kuna mahali ambapo pako bondeni, wananchi walienda wakajenga bondeni, wanasubiri maji yakija wanapiga kelele. Tumesema hata Mheshimiwa Rais amesema watu waliojenga mabondeni watoke. Watu wanataka serikali iende kule mabondeni ikawafidie. Hatuna fedha za kufidia watu walioko mabondeni. Tuna fedha za kujenga madarasa watoto wao hawa ambao wamezaliwa. Na nataka nikwambie kwa statistics zinazoendelea Temeke, kwa siku moja watoto wanazaliwa 105, 95 mpaka 105 per day in 24 hours.
Hatari sana.
24 hours. Yaani ni kwamba kama huna watoto ni wewe tu, lakini hivi ninavyozungumza hapa kuna watoto wanazaliwa katika masaa 24 yanayokuja, watoto 95 mpaka 105 in 24 hours. Sasa hebu fikiria, tukawatoe walioko mabondeni ambao ni watu wazima, wameenda pale, wanajua kabisa hapa ni bonde, wamejenga bondeni, lakini tuache watoto wanaokwenda form 1 ambao ni taifa la kesho, ambao sasa ni waandishi wa habari kama kesho, kama wewe kesho. So tunaangalia, sio kwamba hatuwajali hao watu, lakini kama Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu alisema Kabisa watu walioko mabondeni watoke mabondeni, waende mahali ambapo ni sahihi, na Temeke ni kubwa. Hata kama unaona ni tabu Temeke, Mkuranga kuna maeneo mengi tu. Hata Temeke ukienda mbele zaidi kuna maeneo ambayo bado hayajajengwa na ni bei nafuu sana kuliko kukaa mabondeni. Kwa hiyo swala la watu wa Tandika ambao walioko wanasema wako kwenye maji, Wa Yombo, sorry.
Watu wa Yombo.
Yombo, we are doing better in Yombo. Lakini nikwambie, nikukumbushe kitu kimoja Yombo kinachofanyika.
Sawa sawa.
Kwa pesa zetu za ndani Yombo, mwezi huu wa 7 mwishoni au wa 8 mwishoni, hata jana nimetoka kulipa milioni 172 kwa ajili ya ujenzi wa ghorofa mbili pale Temeke, pale Yombo. Tumejenga zahanati, kituo cha afya kinaitwa Yombo, ghorofa mbili kwa own source, kwa pesa zetu za makusanyo ya ndani, kwa bilioni 2 na milioni 125. Kwa hiyo Yombo, unapozungumza swala la bondeni, haya hawa watu ukiwauliza, je, habari ya hospitali, watakwambia hospitali achana kabisa. Yaani hospitali, tuna hospitali kubwa. Mwezi wa 8 inakamilika. Ya ghorofa mbili, bilioni 2 na milioni 125. Tumejenga Yombo. Kwa hiyo hatuwezi kusema okay, wale walioko mabondeni tena tunashughulikia Yombo hao. Kuna wananchi wako wengi ambao wanahitaji msaada mkubwa wa serikali, na serikali imefanya kazi kubwa. Hapo Yombo tumepeleka hiyo kituo cha afya cha bilioni 2 na milioni 125, si hela ndogo, kwa kutoka pato letu la ndani. Na hiyo tukimaliza, tunamaliza mwaka huu, bajeti inayofuata tunakwenda mahali pengine kujenga hospitali, kusupport programu nzima ya Mheshimiwa Rais kwamba kila kata iwe na kituo cha afya. We are doing that kwa mapato yetu ya ndani. Kwa hiyo Temeke tunazungumza, hata kama Yombo lipo tatizo, lakini tutaangalia ni tatizo la aina gani, na kwa sasa ni wapi priority, kitu cha kwanza kufanya. Wafuata walioko mabondeni, hatuna fedha za compensation mabondeni. Kule mabondeni ningechukua nafasi hii kutoa wito watoke mabondeni waje mahali paliponyanyuka, mahali ambapo pako salama.